Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nalitukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu, wewe uliye muumbaji, wewe uliye wa milele, wewe uliye jawabu la kila swali na suluhisho kwa kila tatizo, tumaini la kweli na la hakika kwa kila akutumainie. Jina lako Baba na lihimidiwe milele. Kwa mara nyingine tena, pokea wewe sifa, shukrani na utukufu kwa yote uliyotutendea, kwa yale yote uliyotutendea kila mmoja na kila familia mahala pake kwa upekee wake, kwa yale yote uliyotutendea sisi kama familia ya ENCC na kama familia ya Mji wa Bwana, kwa yote uliyotutendea kama taifa la Tanzania. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Wastahili kutukuzwa wewe, wewe unayetuwazia yaliyo mema na ya amani na ya kutupa sisi tumaini siku zetu za usoni, na yale unayotuwazia ndiyo ututendeayo. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Kwa mara nyingine tena, e Mungu mwenye enzi na kusihi, tumia kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kupitisha yale yaliyo ya kiungu. Gusa Bwana, gusa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti hii ya nguvu katika neno, na kilele cha yote, wewe tu ukawe ndiwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote. Asante kwa kulitukuza jina lako juu yetu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Wapo Radio, na kwako wewe msikilizaji mzuri wa nguvu katika neno kupitia Wapo Radio au ikiwa ni kupitia Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa wale wa platform ya Facebook. Imekuwa ni njema kumtukuza Mungu na kulihimidi jina lake kwa wema na fadhili zake. Na kabla ya kwenda umbali wowote, ni kutakie uheri katika mwaka huu mpya wa 2021. Naam, mimi pamoja na familia yote ya Mji wa Bwana tunayo kila sababu ya kunena shukrani zetu za vilindi vya mioyo yetu kwa Mungu kwa yale yote ambayo kwa hakika ametutendea kwayo. Tumeuona wema wake juma kwa juma, mwezi kwa mwezi, katika mwaka wote. Na si sisi tu, lakini katika mwaka wa 2020, mwaka wa 2020, mwaka ambao umeweka rekodi ya mwaka wa kukumbukwa kwa machozi mengi katika historia ya kuwako kwa dunia kwa mara nyingine, watu wakiwa wamepoteza sehemu za familia wanazozipenda, wamepoteza sehemu kubwa ya mali walizozitaabikia, kampuni zikiwa zimefungwa duniani katika mataifa huku na kule. Na si hivyo tu, dunia imeingia katika phase nyingine iliyo mpya kabisa ambayo haiwezi kurudi vile ilivyokuwa ikienda mpaka mwaka 2019. Kumekuwako na hali ya mambo ambayo hatuwezi kurecover kwa vyovyote kwa sababu tu ya kuwako kwa hali ya mambo, hali ya hewa na hali ya waves za afya inayotaabisha wao walio chini ya mbingu. Lakini yuko mtu ambaye tumaini lake ni kwa Bwana. Katika mji wa Bwana tunanena ya kwamba ni mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Hii inamaanisha nini? Huwa inategemea sana kwamba kwako wewe unachokitafsiri mabaya kuwa ni kitu gani. Lakini kiwepesi ni kwamba mabaya ni mambo yale yote ambayo hayana jawabu kutoka katika mkono wa Mungu. Hayo yanapokuwa yamekupata, ujue wewe umekutwa na mabaya. Na hivi ndivyo ninavyotaka kuanza kunena nawe, kuyaendea majira yaliyo mapya kwa upya, kuyaendea majira yaliyo mapya kwa upya.
Mungu ndiye anayetupatia miaka, anatupatia miezi, anatupatia majuma, siku, masaa na sekunde. Lakini Mungu anashughulika zaidi na majira kuliko hesabu ya tarakimu ya miaka, miezi na majuma na saa. Na kwa hivyo ukijua kuyaendea majira yaliyo mapya, ikiwa ni majira ya dhoruba au ikiwa ni majira ya shangwe, ukayaendea kwa upya kwa namna anayoitamani Mungu, kwa namna anayoipanga na kuiwazia Mungu, wewe utakuwa salama kabisa katika wakati wako wa sasa, katika siku zako za usoni na katika hatima yako ya umilele. Yaendee majira mapya kwa upya, huku Mungu akiwa ndiye mwenye kuamua habari ya majira na nyakati za wanadamu. Yaendee majira yaliyo mapya. Na nena habari ya zaidi ya kitu tunachoweza kukiita mwaka mpya. Mwaka mpya ndiyo ni nyakati zilizo mpya, but there are seasons. Kuna majira, na Mungu anaposhughulika na malango ya majira ni kama kusikia vile ananena Isaya katika mwaka aliyokufa Uzia mfalme. Mimi Isaya mwana wa Amos nabii niliona maono. Alafu Biblia haijitaabishi kukwambia kwamba huo mwaka ulikuwa ni mwaka gani, ila inakueleza tukio na inakueleza majira kwamba kuna tukio lilitokea katika majira fulani. Majira hayo kuyajua hasa ilikuwa ni mwaka gani haina uzito kama kuzingatia kwamba tukio lilitokea. Alikufa Uzia mfalme, na mimi Isaya mwana wa Amos nikaona maono. Hapa ndipo inapokupasa kuondoka mahala pakuwa na dhana ya kufikiri kwamba kuna siku fulani katika juma ukiomba katika siku hiyo Mungu atakusikia kiwepesi zaidi kuliko katika siku fulani. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ameziumba siku kwa ajili ya mwanadamu na sio mwanadamu kwa ajili ya siku. Ndiyo maana kuna wale wengine wanasema mnaofanya ibada siku ya Jumapili mmepotea, lazima mfanye Jumamosi. Kuna wale wengine wanasema wote wa Jumamosi na Jumapili mmepotea, lazima mfanye Ijumaa. Nami nimekuwa nikisema siku zote kwamba kila siku kwangu mimi ni siku ya ibada, ikiwa ni Jumatatu, ikiwa ni Jumanne, ikiwa ni Jumatano, ikiwa ni Alhamis, ikiwa ni Ijumaa, ikiwa ni Jumamosi, ikiwa ni Jumapili. Mungu akiwa anachagua kukutendea jambo, jambo analokutendea lina uzito zaidi kuliko siku. Kwa hivyo nakuondoa kutoka mahala pa kuwaza. Miaka imepita na huu mwaka mwingine unaitwa 2020 umeenda, na sasa tumeenda 2021. Mimi niko pale pale, mimi niko hapa hapa, mimi sijapata hiki wala kile. Tazama ushuhuda wa Yeremia, ndilo andiko nalotaka kuweka msingi kwalo kwa yale yote ninayokushirikisha alasiri hii ya leo. Yeremia 32 mstari wa 17. Yeremia anaanza ule usemi kwa sentensi ile kwa kusema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi. Neno a ni alama inayoashiria mtu anayetaharuki, anayenena kwa mshangao mkubwa. Umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Hapana neno lililogumu usiloliweza. Hapana neno lililogumu usiloliweza. Bwana Mungu, tazama wewe umeumba mbingu na nchi. Umeumba mbingu na umeumba nchi kwa mkono wako ulionyoshwa, kwa mkono wako, kwa uweza wako na mkono wako ulionyoshwa. Na tazama, hapana neno lolote lililogumu usiloliweza wewe. Kwa wale wa familia ya mji wa Bwana, kati ya majira ambayo tutakuwa nayo mwaka huu ni majira ambayo Mungu anaachilia majira ya pekee kujibu maombi. Hapa Yeremia alikuwa ni mtu aliye gerezani. Huwezi kufikiri kwamba mtu aliye gerezani anawezaje kupata pesa. Ndivyo Mungu anavyomwambia, namleta kwako mtu anayeitwa Baruku. Huyu atakuwa na habari ya kukueleza. Anauza shamba la mjomba wake, na mimi nataka ulinunue hilo shamba. Weka hati zake katika vyombo vya udongo. Juma hilo utakalokuwa nalo mojawapo ya miezi mwaka huu ni hati katika vyombo vya udongo. Na Mungu anamweleza Yeremia, ukiisha kununua hizo hati, weka kwenye vyombo vya udongo ili zikae siku nyingi. Na Mungu anamweleza hivi mtu aliyemfungwa. Na Yeremia anafika mahala pa kusadiki kwamba yale uliyoyasema Mungu yanawezekana. Mfungwa anawezaje kuanza kufanya mikataba gerezani? Mfungwa anawezaje? Na Mungu anamwambia usifikiri fikiri itakuwaje. Namleta mtu, na huyu mtu ambaye atakuwa na mahusiano na Hanameli mjomba wake, huyu atakuja na hoja ya kuuza shamba, wewe utalinunua. Naye anasema, Bwana Mungu, kwa yale uliyoyatenda, hakuna jambo lililogumu linaloweza kukushinda wewe. Hakuna jambo usiloweza. Hivi ndivyo Mungu anavyonileta kwako kuyapokea majira mapya kwa upya, kuyapokea majira mapya kwa upya. Ziko kweli tano ninazotaka kukushirikisha, nami nitakueleza mahitaji yaliyo makubwa kama matatu ya kuyaendea majira yaliyo mapya kabla sijafanya hitimisho na yale ambayo ndiyo hasa msingi wa kile anachotupatia Yeremia, kwamba wewe ni Mungu uliyetenda yote kwa mkono wako ulionyooshwa. Jambo la kwanza ambalo ni kweli ya kuzingatiwa kwa uzito wote ili upate kuyaendea majira yaliyo mapya kwa upya, ni pale ambapo inakupasa kutambua ya kwamba majira yoyote yaliyo mapya huwa yanakuja na mahitaji yake yaliyo mapya. They are new seasons with new demands. Ni majira mapya yanakuja na matakwa na madai na mahitaji yaliyo mapya. Ni kama kusema wewe ulikuwa ni mtu uliye single, huna mke, huna mume. Mara unapoingia katika ndoa umeanza majira yako mapya. Mara hiyo majira haya yaliyo mapya yanakuja na matakwa yake yaliyo mapya. Umekuwa na mke, umekuwa na mume, mara umekuwa na mtoto. Mtoto huyu anakuja na mahitaji yaliyo mapya kabisa, mara tu kuanzia akiwa tumboni. Mnaanza kutambua kwamba ni lazima ahudhurie clinic, mnaanza kutambua ni lazima kuna vitu ambavyo lazima anunuliwe, ni lazima aanze kupewa mlo, ni lazima akiwa amezaliwa kama halali, ninyi nyote hamlali. Ni majira mapya yamekuja na mahitaji yake mapya. Nami nataka uone ya kwamba umeingia katika mwaka mpya, malango ya majira yaliyo mapya na yafunguke kwako. Ndivyo mara nyingine nilivyonena habari ya tofauti ya kuwako kwa the chronos time and seasons ambazo na majira yale tunayoyaita kairos moments. Yaani Mungu anashughulika na hizo kairos moments, kwamba anapofungua malango, anapofungua majira fulani, hajali kwamba saa hizi ni saa ngapi na saa hizi ni tarehe ngapi, ila tarehe itazingatia matukio ya yale ambayo Mungu anayatenda kwa mwanadamu. Mungu huyu na akufungulie wewe majira yaliyo mapya katika nyakati hizi za mwaka mpya, nawe upewe uwezo wa kuyapokea majira hayo mapya kwa upya katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kweli ya pili inayokupasa kuitambua ni wakati wowote unapoingia katika majira mapya, inakupasa kutambua ya kwamba ni lazima ukutane na mahitaji hayo yaliyo mapya ya majira mapya, ili upate kupokea yaliyo bora katika majira mapya? You must maximize the seasons by meeting the demands of the new seasons. Ni kwa kiwango gani unakutana na hayo mahitaji ili hayo majira yaliyo mapya yaweze kukutolea kilicho bora, yaweze kukutolea, yaweze kukupatia, yaweze kukupa yale yaliyo ya kutamaniwa usoni pa nchi. Ni kwa kiwango gani una utayari wa kukutana na hizo demands za majira yaliyo mapya? Hapa kuna watu wanaopokea hongera na heri ya mwaka mpya mara elfu elfu, lakini wanajua kabisa kwamba ni aina ya watu ambao hawako tayari kukutana na mahitaji na hizo demand za majira yaliyo mapya. Kwa kadri ambavyo majira mapya yanajiruhusu kuachiliwa juu yako, inakupasa wewe kutambua ya kwamba hizo demand za majira na nyakati zilizo mpya unapokutana nazo, ndipo matokeo ya ubora wa kuwako kwa majira hayo yaliyo mapya yataweza kuambatana nawe. Tatu, ni kweli ipi inayozunguka mtu ambaye anayepokea majira mapya kwa upya? Ni pale ambapo utatambua ya kwamba wakati wote ili upate matokeo yaliyo mapya, matokeo ambayo hujawahi kuyapata nyakati zozote za maisha yako, ni lazima uweze kuthubutu kutenda jambo ambalo hujawahi kulitenda katika maisha yako, ili uweze kupokea yale ambayo hapana namna yoyote katika nyakati zozote katika historia ya maisha yako umewahi kuyapokea. Lazima uingie kutenda mambo ambayo hujawahi kuyatenda. Moja ya tafsiri ambayo naiunga mkono ya insanity au hali ya wazimu ni pale ambapo inasemwa kwamba mtu anayefanya jambo lile lile tena na tena akitegemea kupata matokeo tofauti. Umelima shamba ekari 2 ukavuna magunia 5, ukalima tena ekari 2 ukavuna magunia 4.5, ukalima tena ekari 2 ukavuna magunia 5, ukalima ekari 2 ukavuna magunia 3.5, ukalima ekari 2 ukavuna magunia 4.5, na bado una maono na ndoto kwamba mara hii ukilima utapata magunia 45. Hii inakuambia kwamba lazima kichwa chako hakina uwezo wa kufikiri vema. Hii inakuambia nini kwa mara nyingine? Maombi yale ambayo hujawahi kuyaomba yaombe sasa. Mfungo ule ambao hujawahi kufunga ufunge sasa. Dhabihu ile ambayo hujawahi kutoa itoe sasa. Elimu ile ambayo hukuwa unatamani kuipata, ujuzi ule uendee sasa. Hii ni kuyaendea majira mapya kwa upya, ukitenda jambo ambalo hujawahi kulitenda ili upate matokeo ambayo hujawahi kuyapata nyakati zozote za maisha yako. Ni mtu anayeyaendea majira mapya kwa upya, majira mapya kwa upya, majira mapya kwa upya. Kweli ya nne ni kweli inayosimama katika msingi ya kwamba majira yoyote yaliyo mapya ni lazima yakumbatiwe kwa kukubali mabadiliko yaliyo mapya. Ni lazima uyakumbatie, you must embrace with new changes. Ni lazima ukumbatie majira haya mapya kwa mabadiliko yaliyo mapya. Wewe ni aina ya mtu uliyezoea kucheza kamari, unayaambia majira yako haya mapya, mikono yangu haitagusa chochote kilicho cha kamari. Wewe ni aina ya mtu ambaye ni mlevi, mzinzi, mwasherati, mwizi, mwongo. Unayapokea majira yaliyo mapya kwa kufanya maamuzi, sio kwa jambo unalojaribu, kwa kufanya maamuzi kwamba nageuza njia zangu, nataka kuingia katika majira mapya nikiwa na upya. Wewe ni aina ya mtu usiye mwaminifu, Watu hawawezi kukuamini kiwepesi. Je, wewe ni aina ya mtu ambaye unayaacha majira yako yajiendee vyovyote atakavyoenenda? Unaingia katika majira haya ukiwa umefanya maamuzi kwamba kuna mambo ambayo kwa vyovyote vile ni lazima yatendeke katika maisha yako kwa wewe kubadilisha namna ufanyavyo mambo. Kama uko mbali na Yesu Kristo wa wokovu, haya ndiyo majira yako ya wewe kusema huu ni wakati ambao ni lazima niende umbali wa kufanya maagano ya kina na Yesu Kristo wa msalaba, na maisha yangu yasiwe kama bahati mbaya iliyokwisha kupotea. Na kweli ya tano, ili uweze kuyapokea majira mapya kwa upya, ni lazima uweze kuyaacha yale yaliyopita. Yaache yaliyopita yaende. Pokea kwa upya yale yaliyo mapya anayokuletea Mungu. Mpendwa msikilizaji, kwa bahati mbaya dunia imejawa na wengi ambao historia ya uzoefu wao, uzoefu waliopitia, historia ya familia zao, au yale ambayo wao wenyewe tu wame experience kwa namna moja au nyingine, imeweka majeraha mengi ndani yao, imewatrain kwa namna ilivyo isiyokuwa ya uzuri, na kwa hivyo wanapokea siku zao za usoni huku wakiwa na mentality ya yale yaliyopita. Wanawawazia marafiki wapya ambao Mungu anawaleta kwao wawe baraka kwa namna ile ya wale wa zamani waliowahi kuwajeruhi. Wanaingia mahala pa mikataba, mahala pa contracts zilizo mpya, ikiwa ni za kazi, ikiwa ni za biashara, wakiwa na mentality ya yale ambayo yaliwajeruhi. Yaache yaliyopita yawe yamepita, yaache ya zamani yawe yameenda. Wewe kumbatia majira yaliyo mapya kwa upya na ukatae kuandamwa na yale yaliyopita. Haya mahitaji ambayo ndiyo tunaita they are demands of new seasons, ni mahitaji gani hasa? Yako mengi, nikwambie matatu kwa haraka. Hitaji la kwanza ni uwepo wa Mungu kwa upya katika maisha yako. Shikilia mafuta ya Mungu, that is fresh presence of the Lord. Ni wakati ambapo unapokea thamani za uwepo wa Mungu kwa upya. Mpendwa msikilizaji, iko sauti aliyoinena Musa mtumishi wa Mungu: Bwana, usipoenda pamoja nasi usitutoe kutoka mahali hapa. Ndivyo ambavyo watu wa harusi ya Kana ya Galilaya katika Injili ya Yohana sura ya 2 walikaa, wakatafakari, wakapanga, wakaweka kamati, wakaandaa harusi, lakini wakasema tunataka na Yesu awepo. Ule uwepo wa Yesu ulitosha kuleta tofauti yote katika mambo ambayo yasingeenda sawa katika harusi ile. Uwepo wa Yesu Kristo, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu katika majira yako mapya. Mpendwa msikilizaji, unaweza kuingia katika majira ya mwaka mpya bado ukiwa una mengi uliopungukiwa. Huna pesa, lakini usimkose Mungu. Ndiyo, bado huna kazi, lakini uwepo wa Mungu uwe juu yako. Ndiyo, huna mume, lakini bado uwepo wa Mungu uwe juu yako. Huna mtoto, lakini uwepo wa Mungu usiondoke juu yako. Bado pengine ni mdhaifu kwa jambo moja au jingine, uwepo wa Mungu. Pokea majira yaliyo mapya, hali ukiwa umeweka uzingativu wote wa kufungamana na uwepo wa Mungu kona zote za maisha yako, kona zote za maisha yako. Usikubali kuenenda katika mwaka mwingine bila uwepo wa Mungu, mwezi mwingine bila uwepo wa Mungu, juma, siku, hata saa bila ya kuwa na hakika ya kwamba uwepo wake uko juu yako. Kwa nini? Ni uwepo wa Mungu utakaokupa hakikisho la ustawi wa yote unayoyatenda. Ndiyo, ni uwepo wa Mungu utakaokupa wewe hakikisho ya kwamba yale unayoweka mkono wako kutenda yatafanikiwa. Kwa nini? Ni uwepo wa Mungu utakao kuhakikishia ya kwamba kwa vyovyote vile hatima yako iko salama. Hatima yako iko salama. Kwanza, mafanikio yako yamehakikishwa. Pili, hatima yako iko salama. Kwa nini lazima uwepo wa Mungu ambatane nawe? Ni kwa sababu ni uwepo wa Mungu utakao kuhakikishia wewe kupokea matokeo yaliyo zaidi ya yale unayoyatazamia. Waefeso 3:20 inatueleza ya kwamba na atukuzwe Mungu yeye awezaye kutenda makuu sana zaidi ya yale yote tuyaombayo na zaidi ya yote tuyawazayo. Ni uwepo wa Mungu utakao kuhakikishia ya kwamba yale yote anayokutendea na yale yote unayoyaotea ndoto, yeye atatenda zaidi ya yale yaliyo ndoto zako zilizokuu sana. Na mwisho, uwepo wa Mungu ndiyo utakao kuondolea wewe chochote kilicho fedheha, chochote kilicho aibu. Huwezi kubeba uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu ukawa mbali nawe. Naam, najua moja ya nyakati katika mwezi huu tutakuwa katika mwaka huu tutakuwa na juma zima la kuwako kwa uwepo wa Mungu na utukufu wake. Uwepo wa Mungu utakufunika na wingu la utukufu wake, na fedheha yako haitaonekana, aibu yako haitaonekana. Huwezi kuwa na uwepo wa Mungu ukaishi kwa fedheha. Utafunikwa na uwepo wake, na wingu la utukufu wake litakufunika, na heshima yako itadumu kuwa juu yako. Ni nini kilicho hayo matakwa au mahitaji ya majira mapya? Point namba 2 ni mahitaji ya kuyaendea yale ambayo tunaita sauti ya neno lake. Sauti ya neno lake. Zingatia kile ninachokinena. Sauti ya neno lake. This is a prophetic utterances, ni matamko yanayokuja kwa uvuvio ya sauti ya kinabii. Kuna neno la Mungu tunaloliita logos, yani neno lililoandikwa, na kuna neno la Mungu tunaloliita rema, yani neno lililovuviwa, lililotamkwa na Mungu kwa wakati uliopo. Hii ndiyo maana mtu huweza kusoma Biblia na akapotea. Ndiyo maana mtu huweza kusoma Biblia. Biblia inatuambia kwamba andiko huua, bali roho huhuisha. Na kwa njia hiyo ninaponena habari ya kulipokea neno la Mungu kwa upya, neno la Mungu lililokujilia, na maanisha ni neno linalopewa sauti, neno linalonena na maisha yako ili upate kupokea majira hayo yaliyo mapya. Ndivyo Yesu alivyowaambia wanafunzi wake, na tuvuke tuende ng'ambo. Lilikuwa ni neno la wakati huo, halikuwa katika maandiko. Tukio la kuvuka tuende mpaka ng'ambo lilikuwa ni tukio la wakati huo kwa wanafunzi wa Yesu, na neno lile likageuka kuwa nanga, nanga ya kuwatendea mambo kadha wa kadha, kwamba amesema tuvuke tuende mpaka ng'ambo. Na dhoruba zilipoinuka katikati ya bahari, haikuwa jambo la wao kujiuliza mara mbili mbili tatu tatu kwamba mbona ng'ambo hatukufika. Neno lilisema tuvuke tuende mpaka ng'ambo. Kwa hivyo habari ya chochote kinachoinuka hapo katikati, hicho sicho sauti ya neno la Mungu, hicho hakitafanikiwa juu yako. Neno la Mungu lililotamkwa, lililopewa sauti, litakutendea nini? Jambo la kwanza, litakupa wewe nguvu, litakupa uwezo, litakuenergize, linakupa uwezo wa kuendelea mbele katika safari ya maisha yako. Kile alichokisema Mungu mwaka jana na kiwe sababu ya wewe kujua kwamba Mungu ana ajenda iliyo ya mema kwa ajili yangu mwaka huu. Moja ya nyakati katika Matendo ya Mitume sura 27, Paulo anasafirishwa kama mfungwa kutoka Yerusalemu, amekata rufaa kwenda Rumi kwa Kaisari.
Na hapo katikati dhoruba kali na upepo ukainuka. Kwa siku 14 watu hawakuona jua. Walikaa chini ya dhoruba wakiwa wamepotea, hawajui mwelekeo ni wapi. Hakuna mtu aliyekula chochote. Malaika wa Mungu akasimama kando ya Paulo usiku mmoja akasema naye, usiogope Paulo, maana utasimama mbele ya Kaisari ili kushuhudia habari za ufalme kama ulivyotenda Yerusalemu. Hiyo ilitosha kumpa Paulo jumla ya hitimisho ya kwamba kama Mungu ana hakika kuwa nitasimama mbele ya Kaisari, basi haya mawimbi na dhoruba zinazoinuka haziwezi kunimeza, haziwezi kuniua. Na kulipokucha, ujumbe ulioendelea aliambiwa na Mungu kwamba watu wote 270 walioko kwenye merikebu nimekupa wewe. Naye akapaza sauti akiwa na minyororo yake, enyi waume changamkeni, maana malaika wa Mungu yule ninayemtumikia amenihakikishia ya kwamba hakuna hata unywele utakaoanguka. Yatupasa kuweka nanga katika kisiwa kimojawapo. Nao ili walazimu waweke kando viburi vyao, wamsikilize mfungwa aliye na mafuta ya Mungu huyu, mfungwa aliye na upako wa Roho wa Mungu huyu, na salama yao ikathibitika hapo. Hii inakwambia nini? Dhoruba zinaweza kuendelea kuwako duniani, mawimbi yanaweza kuendelea kupiga huku na kule, lakini uwe na hakika ya kwamba yale aliyoyasema Mungu, hayo tu ndiyo yatakayosimama, hayo tu ndiyo yatakayopewa nafasi. Kwa hivyo inakuenergize, inakupa uwezo wa kuendelea mbele. B, neno la Mungu lililopewa sauti litakutendea nini? Litatuliza kila namna ya dhoruba za maisha katika maisha yako. Yesu Kristo akasimama naye akasema, na iwe shwari kuu, na dhoruba na mawimbi na upepo vikakoma. Yeye mwenyewe ni neno lililopo, yeye mwenyewe ni neno lililo hai, neno lililouvaa mwili. Hii inakwambia sauti ya neno la Mungu katika maisha yako. Ikiwa amekwambia jambo, anamaanisha mawimbi yatapiga, yatatoweka, yatawekwa kuwa shwari, na safari ya maisha yako itaendelea kwa upya. Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami namtumikia, na akomeshe kila namna ya dhoruba na kila namna ya mawimbi na kila namna ya upepo wa mbisho, na maisha yako yapewe kuona iliyo shwari kuu. Si ni sauti ya neno la Mungu itakayokupatia direction, itakupatia mwelekeo katika safari ya maisha. Mpendwa msikilizaji, maisha ya karibu kila mwanadamu yanazongwa na mambo mengi yanayotosha kukupotosha njia, kukuondolea mwelekeo, kukuweka mahala pa mtego, kukufanya uwe umejichanganya na watu ambao wako katika safari ya kwenda shimoni, safari ya kupoteza miaka ili uishie kuvuna sifuri. Lakini sauti ya neno lake hiyo itakupatia mwelekeo, utakuwa na direction, utajua yapi unapaswa kuambatana nayo na yapi hupaswi kuambatana nayo. Usiondoke kwenda katika majira yako yaliyo mapya bila ya sauti ya hakika yenye kukupa hakikisho inakupasa kuenendaje na uenende wapi na uenende na nani. Na hatimaye D chini ya point namba 2 ni sauti ya neno la Mungu itakayokuhakikishia kubadilishiwa nafasi na kuingizwa katika kiwango chako kilicho kipya. Kule kutamkiwa kwamba utafika Rumi inakuambia kwamba maisha yako hayataishia, hautafia katika kiwango hiki, utaenda katika kiwango kingine alichokikusudia Mungu. That is a change of levels. Mungu anakuhakikishia kwa sauti ya neno lake kwamba utaenda kiwango kingine cha yale aliyokukusudia. Na point namba 3, unakuwa Unakutanaje? Unakutana na demand za namna gani? Ni mahitaji gani haya ya majira mapya? Ya kwanza nimekuambia uwepo wa Mungu. Ya pili ni neno la Mungu lililopewa sauti. Ya tatu ni kuwako kwa maono yaliyo mapya, kuwako kwa majira na nyakati ya yale maono yaliyo mapya anayoyaachilia Mungu katika maisha yako. Mungu alimwambia Yeremia katika Yeremia 11 ya kwamba Yeremia, unaona nini? Naye akasema, naona ufito wa mlozi uliotoa maua ya mlozi na matunda. Na Mungu akamwambia Yeremia, umeona vema. Tazama, mimi nalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Ni lazima maono ya yale ulionayo, ndoto zako, unataka kutimiza nini? Unataka kuandama yepi? Uone vema na uone sawa na yale Mungu ayaonayo. Hii ni mojawapo ya demand za kiwango cha uzito wote ya kwa nini unahitaji kuyaendea majira yako mapya kwa upya. Ndivyo Biblia inavyotueleza ya kwamba katika Mwanzo 13, namna tu ambayo Ibrahim alitengana na Lutu, Lutu akachagua bonde la Sodoma na Gomora. Mungu akamtokea Ibrahim na kumwambia, inua macho yako sasa utazame mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, umbali ule ambao macho yako yanaona, pale macho yanapoishia kutazama, nchi hiyo nimekupa wewe. Kwa vyovyote vile, macho ya mwanadamu hayawezi kutazama upana wa nchi yote. Hapa ilikuwa inaashiria kwamba ni kuona kwa macho mengine ya rohoni. Unatazama kwa umbali wa yale utakayoona, kwamba uko Dar es Salaam uione Mwanza, uko Kigoma uione Zanzibari, uko Zanzibari uone namna ambavyo Mungu anakupa mipaka iliyopanuka ya kwamba kuna kuwako na Mombasa, kuna kuwako na Australia, kuna kuwako na Mauritius. Ni kuwako kwa aina ya visions, maono yanayomruhusu Mungu kutimiza makusudi yake juu yako. Unaona nini Yeremia? Naona ufito wa mlozi uliotoa matunda na maua ya mlozi. Mungu ana confirm kwamba umeona vema. Inagharimu kuona vema ili uingie vema katika majira yaliyo mapya kwa upya katika maisha yako. Ndivyo Yeremia anavyonena katika sura ile tuliyoisoma 32 mstari wa 17. Mambo makubwa matatu yatakayokuwa nguzo yako na nguvu yako katika majira yote ya mwaka huu na siku zako zote za usoni, yatakayokupa wewe kukumbatia majira hayo mapya kwa upya. La kwanza ni uweza wa kiumbaji wa Mungu, nguvu ya kiumbaji ya Mungu mwenyewe. It's the creative power of God. Yeremia anasema, Bwana Mungu, tazama wewe umeumba mbingu na nchi. Umeumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu, kwa mkono wako ulionyooshwa, kwa uweza wako mkuu, kwa uweza, kwa nguvu zako za ajabu. Mungu huyu ninaye nena habari zake kwako, aliumba, anao uwezo wa kuumba tena, na anao uwezo wa kufanya upya chochote kwa mara nyingine tena na tena. Je, ni ini lako linahitaji uumbaji? Uwezo uko mikononi mwake kuumba tena. Ni figo zako zinahitaji uumbaji. Uwezo wake uko mikononi mwake katika kutenda hayo. Ni moyo wako unahitaji uumbaji. Mpe ruhusa, mpe nafasi, mtazame yeye kwa upya na ule mshangao aliyoupata Yeremia. Bwana Mungu, ni uweza wako ulioyaumba yote. Nami nina hakika kabisa ikiwa aliumba yote kwa muda wa siku 6, mpe nafasi, anao uwezo wa kufinyanga tena familia yako, kuumba tena maisha yako, kukupa tena majira ya furaha, kukuondolea tena huzuni, kufisha magonjwa yote. Anao uwezo tena kuumba upya nguvu ya damu yako, virusi vikatoweka. Anao uwezo tena kutowesha hicho kisukari. Anao uwezo tena wa kukomesha kila pando la magonjwa na maradhi ndani yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mpe nafasi nawe ukaone uumbaji wake. Jambo la pili litakalokuwa nguvu, nanga na ngome kwa maisha yako, ili kuyaendea maisha ya Mungu, maisha yaliyo majira mapya kwa upya. Ya kwanza nimekuambia ni uwezo wa kiumbaji wa Mungu. Ya pili ni mkono wake ulionyooshwa, ni mkono wake ulionyooshwa. Anasema na kwa mkono wako ulionyooshwa. Ni mstari ule ule wa 17. Mpendwa msikilizaji, mara kadha nimesikia baadhi ya semi za watu wanapotaka kuashiria, kuonyesha kwamba huwezi kupambana na dola, huwezi kupambana na serikali. Wanasema serikali ina mkono mrefu. Hii ikiwa inamaanisha kwamba kama wewe ni aina ya mtu unayejaribu kujificha, unafanya mambo yasiyofaa na yasiyopasa kutendeka, na unaamini kwamba utajificha na kwa kiwango ambacho serikali haitakuona au haitakupata. Wanapotumia usemi serikali na mkono mrefu, wanataka kumaanishia tu kwamba maisha yako vyovyote vile iwavyo, ukiwa kona yoyote utapatikana. Lakini nataka ninene nawe kuhusiana na kile ambacho ni mkono usiozuilika wa Mungu awezaye kuyaumba yote. Ni mkono sio tu kwamba mrefu wa kufikia popote. Anasema ukifanya kuzimu kuwa kitanda chako, mkono wangu huo uko huko. Giza na nuru kwake yeye ni sawasawa, giza halimfichi kitu chochote. Ukisema utapanda juu sana, ukimbie uso wake, huko juu ndiko kiti chake cha enzi kiliko. Mungu huyu mkono wake hauzuiliki na chochote. Anao uwezo wa kugusa ufahamu wako sasa, ili aweze kurekebisha kila kile ambacho hakiko sawa. Ndiye anaye awezaye kugusa mifupa yako na mafuta, the marrows yaliyoko ndani ya mifupa yako, na kurekebisha kila namna ya pando la madhara ambayo lingegeuza kuwa kansa katika mwili wako. Mkono wake unaponyooshwa, miamba upasuka, milima hutoa moto, nayo hung'olewa mbele yake. Na nena na mtu ambaye umekuwa ukijiuliza, Bwana uko wapi? Acha mkono wake uje juu yako alasiri hii ya leo. Yeye ambaye mwanamke aliyetokwa na damu aligusa upindo wa vazi akaponywa, naye ndiye aliyeligusa jeneza la kijana wa mwanamke mjane wa Naini akamwamuru kijana, inuka. Akuguse alasiri hii ya leo na kukupa majira na nyakati utakazoimba wimbo wa ushuhuda wa kumtukuza kwa sababu ya kuwako kwake yeye katika maisha yako pande zote. Ni kwa mkono wake, ni kwa mkono wake. Jambo la tatu na la mwisho ni uwezo alionao yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe. Uwezo alionao unapita chochote ambacho kiko katika fungu la yasiyowezekana. Ndivyo Yeremia anavyosema, tazama, hapana neno lililogumu usiloliweza. Naponena uwezo wake katika kutenda yasiyowezekana, nagusa kila kile kilicho sifa za Mungu, hekima yake, maarifa yake, nguvu zake, hazina zake. Maana yake kama unahitaji fedha, fedha zake, dhahabu zake, hazina zake hazitindikiwi.
Kama unahitaji yaliyo ya nguvu, nguvu zake haziingii katika kipimo chochote. Kama unahitaji ya maarifa na ufahamu na hekima, hekima zake zapita kina na mapana ya bahari, hazichunguziki. Huyu ni Mungu ambaye uwezo wake ni uwezo wa kukusukuma wewe uingie katika yale yote yaliyo majira mapya kwa upya, nawe kamwe usione kutahayari. Napofanya hitimisho, ikiwa wewe ni mtu ambaye hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fanya hivyo na kusihi, kwa kuwa thamani ya maisha yote ya mwanadamu inapatikana pale tu anapokuwa ndani ya Yesu Kristo, kwani thamani yako ni ya milele, na Yesu Kristo ataufanya huo umilele kuingia ndani yako, nawe ukakutane naye katika uzuri wa kuwako kwake yeye siku zote za usoni. Kabla sijaomba maombi ya mwisho ya kuomba na kila mtu kwa ajili ya kuruhusu uingie katika majira mapya kwa upya, na kusihi weka mikono yako yote miwili kifuani pako, wewe uliye tayari kumpokea Yesu, na uombe nami maombi haya. E Bwana wangu Yesu, nakuja mbele zako leo hii, na kusihi unioshe, unitakase, unifanye kuwa wako hata milele. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunikubali na kunifanya kuwa mwana wako milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Na tafadhali kumbuka, wewe ambaye unanisikiliza kupitia social media, utafanya vema kabisa kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kulike, kwa kucomment. Fanya jambo litakalompa ndugu mwingine kupokea thamani ya hekima na siri za ufalme, nawe utakuwa umetenda jambo la kumtukuza Mungu na la kubadilisha maisha ya mwingine. Mji wa Bwana tuko Mbezi kwa Msuguri hapa Dar es Salaam. Kwa maelekezo zaidi, maombezi au ushauri, tafadhali tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Vodacom 0752 881 933. 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Airtel 0687 22 77 17. Ni 0687 22 77 17. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako ninapoomba kwa ajili yako katika majira haya mapya kwa upya. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, walituma neno lako likatujilia, likatuponya na kututoa kutoka katika kila namna ya maangamivu. Ndivyo neno lako lilivyomjilia msikilizaji huyu, na kusihi neno lako na liwe neno lililotamkwa lenye mawimbi ya Roho wako pande zote za maisha yake. Mpe uwezo, neema, hekima, ufahamu wa kuyapokea na kuyaendea majira yake yaliyo mapya tangu mwanzo wa Januari hii hata katika kilele cha majira ya mwisho wa mwaka. Mungu mwenye enzi na kusihi mbingu yake isifungwe. Mpe kuyaona majira yaliyo mapya anayoyakumbatia kwa upya, hali akiwa anatengwa na yale ya zamani. Mpe kuiona faida ya yale yaliyo ya umilele. Mpe kuiona fahari ya kufungamana nawe katika kweli. Mpe kuona uzuri wa kuwako kwako wewe Bwana pande zote za maisha yake. Mungu mwenye enzi yote, hata ikawe ya kwamba katika kilele cha maisha yake yote Akakumbukwe kwa wema, kwa wema, kwa sababu yeyote uliyomtendea. Asikumbukwe kwa uchongo, asikumbukwe kwa vilio, asikumbukwe kwa huzuni, asikumbukwe kwa maombolezo, asikumbukwe kwa hasara aliyoipata au aliyopatiwa. Mungu mwenye enzi, mpe kuwa na sababu ya wimbo wa majira mapya, nyakati mpya na siku ambazo kwake yeye atadumu kukutukuza, kwani amekuona wewe. Na mwachilia leo hii katika mkono wako ambao katika huo kuna uwezo wa uumbaji, kuna neema ya kuwawezesha wote. Mpe uzima, nguvu na afya njema yeye ambaye ni dhaifu. Mpe kuyaandama yale yote uliyompa kuyaandama katika mwaka huu. Finyanga na kuumba upya. Mpe familia iliyosimama katika muundo wa sura ya yale ya kukutukuza wewe. Baba, asante. Mungu mwema, asante kwa haya uliyoyatenda hata sasa. Jina lako na litukuzwe. Ni katika jina la weza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako katika majira haya ya mwaka mpya. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, na kutokea Ijumaa hii ya tarehe 8 ni matazamio yangu tutakutana tena katika Ijumaa ijayo itakayokuwa tarehe 15. Kumbuka tuko katika majira ya mwaka ulio mpya, na mwisho wa mwezi huu kuanzia tarehe 25 tu mpaka 31 tutakuwa na majira ambayo tunayaita na enea na kuvuka mpaka. Kuna majira ambayo adui huweka mipaka, watu wasivuke mipaka ambayo Mungu alikusudia waende katika hatima zao. Mwezi huu na uwe mwezi utakaokupa wewe fursa na majira yatakayokupa wewe neema ya kuvuka mpaka. Na wala usisahau siku ya tarehe 7 tuna ibada ya kimaagano mbele za Mungu, majira ambayo sote kama familia ya Mji wa Bwana tunakuja mbele za Bwana na malimbuko yetu. Hii ni moja ya ibada zinazoashiria watu waliofungamana na Mungu kwa kicho, hawana cha kumzuilia Mungu wao. Nami natazamia kusikia kutoka kwako, na baraka yake yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo iwe juu yako. Shalom, shalom.